Nipe Wakorintho wa kwanza 11:29.
Wakorintho wa kwanza 11
29
11:29 inasema maana alaye na kunywa, alaye na kunywa,
inasema Ate, kwa hivyo kila mtu aliye katika ile eneo anafanyaje na kufanyaje?
alaye na kunywa.
Anakula na kunywa. Kwa hivyo ili andiko linahusu kwa leo. Tunaambiwa maana alaye na kunywa,
Inasema maana alaye na kunywa ula na kunywa hukumu ya nafsi yake,
Maana alaye na kunywa, hula na kunywa hukumu ya nafsi yake. Soma.
kwa kutokupambanua ule mwili.
Kwa kula bila kuupambanua huo mwili wako,
Kwa sababu hiyo wako wengi kwenu walio hawawezi
Sasa kwa sababu hiyo kuna wale wengi kwenu hawawezi, ni kweli. Kuna wale walio na ugonjwa wa moyo, kuna wale walio na ugonjwa wa kisukari, kuna wale walio na ugonjwa wa figo, na ndio Paulo anatuambia kati yenu kuna wale hawajiwezi.
na dhaifu, na watu kadha wa kadha wamelala, na watu kadha wa kadha wamelala.
Ate? Hata kati yenu kwa kula na kunywa kwa kutokupambanua mwili kuna wale wamelala, yaani kuna wale wamekufa kati yenu. Ukienda kuulizia historia, unauliza mwalimu, ng'ania nini kilimuua?
Na
Unaambiwa ni ugonjwa upi?
ugonjwa wa moyo,
Ugonjwa wa moyo. Unakuja unauliza mwingine, nini kilimuua? Ni ugonjwa upi?
kansa.
Kansa, kisukari, sijui nini. Nataka tufahamu siku ya leo hili jambo hapa, maana ni jambo la muhimu kwamba tumeambiwa unapokula unakula na kunywa hukumu ya nafsi yako. Kwa hivyo lazima uweze kupambanua kile unachokula, kile unachokunywa.